Nikataka na kisu.
Mtu anayemwona mbona mtoto kavimba sura, na ukimuuliza umefanyaje? Nimepigwa. Nani kakupiga? Baba. Kwa nini kakupiga? Nilikuwa naangalia TV.
Jina la mama wa kambo sijui lina mkosi gani, maana mara nyingilimekuwa likihusishwa na matukio ya kinyama kwa watoto wa kufikia wanaowakuta wanawake kwa waume zao. Hebu angalia kisa hiki. Mimi ni Salma Hamim. Kwa kawaida malezi ya watoto hutokana na namna wanavyoishi na wazazi wao, yaani baba na mama. Lakini inapotokea wametengana ama mmoja wao kutangulia mbele za haki, mambo huwa hivi. Mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 7 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Msigani, Mbezi jijini Dar es Salaam, jina lake tunalihifadhi, amefanyiwa unyama na mama yake wa kambo ambaye pia jina lake tunalihifadhi, na kumsababishia majeraha kwenye baadhi ya sehemu za mwili wake na kumtishia kuwa atamchoma kisu kutokana na kile anachokidai kuwa mtoto huyo ni mchawi na mkorofi. Mtoto huyo ambaye hakusita kuelezea namna ambavyo anafanyiwa na mama yake wa kambo.
Ananiambia vile nikataka na kisu. Mama hapa ni mchawi. Ananiambia hivyo eti kwa sababu eti kuna chungu ndani kwake, akileta manyafu hapa ananiambia hivi mimi hapa mchawi.
Kuna msemo usemao kuwa mtoto wa mwenzako ni wa kwako. Pia kuishi na watu vizuri ni hazina, kwani hakuna ijuaye kesho yake. Lakini pia heshima ni kwa wale wasioupa mgongo ukweli, hata pale mambo yanapoonekana kufunikwa na giza. Jirani alikuwa na haya ya kusema.
Anasemaga huyu mtoto ni mchawi, hata ukimuuliza sasa hivi atakuelezea mwenyewe nini. Hajui chochote huyu hapa alipo. Hajui chochote. Na ingekuwepo kweli ni hivyo vitendo anavifanya huyu mtoto. Ila jana hii ni kama ni ushahidi, yani ni kama Mungu kamuona. Vitendo anavyofanyia sio vizuri. Sio vizuri, maana hata kumkagua tushamkagua. Bafuni akienda kuoga mimi napita na tochi, kwa sababu nyumba yetu hii tunakaa kiwangawanga, haina umeme nje. Hakuna taa za nje. Mimi bafuni akienda kuoga anaenda namulika na tochi. Huku kote huku mtoto kavilia, huku kote huku. Ukimuuliza wewe vipi? Anakwambia akiingia ndani akibana anasema mama Joe huaga ananidadisi.
Watu wengine husema kuwa mama wa kambo huchangia kumbadilisha baba wa mtoto tabia na malezi kwa ujumla, kwani kuna baadhi huwa wakatili sana kwa watoto pindi anapooa mke mwingine, na wengine huzidisha mapenzi kwa watoto wao. Sikiza Abdallah Bakari anavyoelezea tabia za baba wa mtoto huyo.
Kama ilikuwa kama mtoto wa kiume, hata ulipouliza kwa nyumbani mke wako alipokujaza maneno, haikutakiwa moja kwa moja uchukue jukumu la kumpiga mtoto, ungeuliza hata majirani. Inapoonekana kwamba hata yeye mwenyewe mwanaume akae vizuri na majirani wenzake. Na ndio maana hakutaka kuomba ushauri na kujiona kama shababi na kumchukua mwanae kisa akamzaa mwenyewe wa damu yake na kumpiga mixa, kumgongesha kwenye ardhi. Anampiga mtoto huku akiwa na huku amekuwa amekunywa pombe kichwani, sijui pombe zimejaa.
Mara zote mwisho wa ubaya ni aibu. Mama wa kambo wa mtoto huyo aligoma kutoka nje kwa kushikwa na aibu, kwani majirani walitaka kumwadabisha kutokana na tabia zake, lakini polisi waliwazuia wasijichukulie sheria mkononi. Tadeo Batazia Kimario ambaye ni mjumbe wa shina namba 54 alithibitisha kutokea kwa mkasa wa wazazi hao. Juhudi za mwenyekiti za kuitafuta haki ya mtoto huyo zilifanikiwa, kwani polisi walifanikiwa kumtia mbaroni mama wa kambo wa mtoto huyo, japo alionyesha jeuri na kukataa kufungua mlango. Mama Isa ambaye ni mmoja wa mashuhuda wa tukio hilo hakusita kutoa ushauri kwa kina mama wote.
Yaani mimi nawashauri watoto wanaowakuta kwenye ndoa, wanaowakuta huko ndani ya ndoa. Yaani kama huwezi kulea mtoto wa mwanaume, bora muache akalelewe huko anakolelewa.
Kama unaweza kujifunza kuchukia, basi waweza kufundishwa kupenda, kwa sababu kwa kawaida ni asili yake upendo kuja kwa moyo wa mwanadamu kuliko kinyume chake. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea mkasa huu, mimi ni Salma Hamim, hadi wakati mwingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM.